Na
Amezungumza vitu gani humo ndani?
vitu vingi kunihusu. Yani it's like kama vile namwangalia sana yeye au nafanya kitu mpaka afanye maybe, au ila nilichogundua ni kwamba ana hofu juu yangu. Yani ana hofu na ndio kinampigia kitu kama hicho, so lazima. So unaona alivyoona hii game kama hivyo watu wamepambanisha kafurahi. Na kwa nini nasema kafurahi? Mimi nilivyopost leo Insta story kuandika vile vitu kwamba watu wasitugomeshe, just ni fair ili kutafuta kwamba kusije kuwa na conflict kati yetu.
Yeah.
Ameangalia lakini hajasema chochote.
Ameview yani.
Yes.
Oh.
Afu hajasema chochote.
Kapita.
Yes. Na nimepost kama paragrafu 3 na zinaeleweka, ila amepita amezisoma afu kakausha.
Nimeziona. Yeah.
It means ni kwamba fresh, yani shega. Sababu ingekuwa iko peace au iko hana tatizo angeniambia mwanangu hivyo vitu ndo sababu tunaongea, hatuna ugomvi. Angesema mwanangu bwana hapo watu tu, ila ndo tuende nao hivyo hivyo, ndo tuende na upepo hivyo hivyo, unajua vile. Yes, na ndo waga tunaendaga hivyo tunasemaga. Ila mtu hujaona hicho kitu, so it means ni kwamba ni kweli kwamba kuna kitu nyuma, na ninathibitisha hicho kwa sababu ndo kama hivyo ninavyosema nina video ambayo ina maongezi hayo. Sasa sio kitu kizuri, ndio maana nasema nyuma ya nini haya mwanangu mnafiki. Yani bro we ni mnafiki.
Bana, mambo vipi? Karibu sana kwenye exclusive interview bana. Leo nimemtembelea bana ofisini kwake kabisa hapa, moja ya content creator bora kabisa kutokea hapa Tanzania, Kawina. Naweza kusema ni moja ya waanzilishi wa TikTok Tanzania ambao wakati nakuja wao ndo walifanya ile vijana wengi pia akaenda kule kuhamia akaanza kuishambulia. Brother, inakuwaje?
Kama mwanangu.
Tuko vizuri?
Unyama sana.
Hivi nilivyosema mwanzilishi, watu wa mwanzo kabisa kuanza kufanya TikTok. Hii kauli nitakuwa nimekosea ama ninaongea vitu vya kweli?
Hujakosea kwa sababu ulivyosema uanzilishi, so it means kwamba mimi ndo nimeitengeneza hiyo TikTok au ndo nimeileta Bongo.
Yeah, sure.
No, ila ni watu wale wa mwanzo mwanzo kabisa kuanza kufanya. Nadhani TikTok wetu tumetrend hiyo 2020 baada ya corona, na mimi katika watu ambao tulianza kipindi hicho, na mimi basi nipo kwenye hicho kipindi.
Sasa wakati TikTok inaanza, Kawina ilikuwa ni kama like ilikuwa inachukuliwa kama sehemu ya vijana ambao hawajielewi si hivi na hivi.
Yeah.
Kwanza watu walikuwa hawapati michongo kwanza kule. Baadaye imekuja ikabadilika. Watu wakaanza kuaminiwa, wanapewa endorsement na nini, ubalozi na vitu vingine kaa hizo. Mlianza vipi kuibadilisha ile mpaka imefika stage kama hiyo? Sasa hivi watu wanaaminika.
Unajua hata mimi mwenyewe wakati naanza nilikuwa just tu nafanya tu ile just for kunini tu kupoteza poteza muda, kwa sababu ilikuja TikTok kuja kutupotezea muda. Kipindi kile cha corona tupo ndani kwenye lockdown ndo tulikuwa tunafanya fanya hizo challenge. Na ila kuibadilisha hii hadi imekuja kuwa biashara, kwa sababu hao watu ambao wamehitaji biashara iwepo wameona kwamba kuna kitu, kwa sababu kwenye mitandao kuna vitu vingi, ndio kama hivyo, kuna Instagram unaweza kupush biashara yako. So huku ni engo kubwa sana kwa wasanii, kwa sababu ni sehemu ambayo nyimbo mara nyingi ndo zinaanziaga trending, hata kama hazijatoka, kabla hazijatoka zinaanzia huku. Kwa hiyo huku ndo tulianza hivyo za kitambo. Nakumbuka nishaanza kufanya mimi challenge bure ile tu, kwa sababu ndo kipindi ndo chizi TikTok, yani asubuhi na post, mchana na post, jioni na post.
Sasa
Kwa hiyo nikupo mtu atakayeona nyimbo yangu mimi walete. Ikaja sehemu nikaanza wanangu hata bando, sababu kwanza baada ya kuona TikTok inakula bando, mtu anakutumia 10,000, huko akutumia 20,000, nikaja kaja hadi ikawa mtu anatumia 50,000. Na hicho ni kitambo, hiyo nasema 50,000 ni 2022 huko, mtu anakutumia 50,000. Ila umeona mpaka sasa hivi ni kwamba mtu anaweza kufanya budget ya mtu kuanzia 300,000 na kuendelea.
Oh.
Yeah, kwa hiyo ni sehemu kubwa ambayo unaweza ukaingiza kitu au ukaitumia pia. Kwa mfano mimi mfanya biashara pia naitumia kwenye biashara zangu.
Sasa inakukata kwa namna moja ama nyingine, ama unajivunia nini hasa kuona kuna vijana wengine ambao baada ya kuona kile ambacho nyinyi mnakifanya wamekuja pia na wenyewe wamekuwa na majina makubwa pia, na pengine wengine ambao wamekuja imekuwa kitu cha kawaida sasa.
Ni vizuri kwa sababu kwenye vitu kama hivyo mtandao huwezi kuwaamulia wengine wasiingie au waingie. Na wengi wameingia wamenikuta na hadi numbers wamenipita, kwa sababu kutokana na maudhui. Unajua TikTok kupata numbers inategemea ni maudhui gani unapost. Na kuna design ya watu huwezi ku compete nao kwenye vitu kama hivyo ya numbers, kwa sababu zitapanda. Let's say mtu anayefanya comedy. Unajua mtu anayefanya comedy ubongo wake uko very sharp. Yani ni mtu ambaye anafikiria sana. Binafsi mimi Siwezi kufanya comedy. Japokuwa na muda naweza nikaongea vitu watu wakacheka vya ujinga ujinga, lakini sio kwamba naweza kufanya comedy, siwezi. Kwa na naona akaunti nyingi pia za TikTok ambazo zina numbers kubwa ni watu ambao wanafanya hizi comedy. Mfano mzuri, mtu wa kwanza niongoza kwa followers TikTok ni Kabirem, ni comedian yule jamaa. Anafanya comedy. Umeona? Kwa hiyo ni kwamba na ndio maana hapa Bongo tunaona comedians wengi wana numbers kubwa na ni kuzidi hata wasanii labda wanaoimba mziki, kutokana na nini? Engo yao inachukua watu wa aina yoyote ile, hawachagui.
Oh. Haijalishi labda ni Mtanzania.
Yes, au ana rika gani, yani maudhui yake mtu yote anaweza kupenda. Sasa kila mtu anaweza anapenda kucheka, hamna mtu ambaye hawezi kupenda kucheka.
Yeah, sure.
Na mimi labda na maudhui yangu ambayo naweza nikafanya video zangu, sababu watu wengi wamenizoea video zangu mimi ninazofanya ni hizi za nyimbo, let's say kawaida, yani tunaimba na nini hivyo, au matangazo ambao deals ambazo nimepata na posti, na wigo wa watu ambao wanapenda hivyo vitu.
Sasa.
Labda kama nina rate labda ya umri, labda wanaume rika fulani watanifollow, au wanawake rika fulani watanifollow. Kuna watu wengine hawezi kuvutiwa na nilichonacho, kwa wanaweza wasinifollow. Kwa hiyo hivyo vitu ndio viko hivyo.
Kuna hichi ambacho mwanzo kilikuwa kinaonekana. Kwa mfano kuna TikToker mwenzako pia ama mtengeneza maudhui mwenzako Akram, yeye aliwahi kuzungumza kwamba yeye alijiunga kule kwa sababu alinyang'anywa mwanamke na TikToker ambaye alikuwa ni maarufu pia na yeye, yani akasema da, yani mwanamke alikuwa anampenda yule kwa sababu yeye ni TikToker, naye akabidi hebu ngoja na mimi ni join huko. Wewe ilikuwaje kwa namna yako ambayo uli join huko? Na ulikuwa ni kwa sababu ya wanawake pia kwamba hebu ngoja niende huko kwa sababu watoto wanapenda hizi style unazozifanya?
Yes, nadhani hiyo story nilikusikia kwake. Hata katika watu ambao pia wamemuinspire labda kuingia zaidi na kufanya, nadhani pia mimi pia nipo, hata yeye mwenyewe alithibitishaga hilo. Kwa sababu mimi nimeanza kufanya kabla yake, nimeanza kufanya muda mrefu. Na mimi kuingia TikTok ilikuwa ni wateja, yani kuna kipindi fulani mimi nilikuwa natumia sana Snapchat zamani. Nilikuwa najirekodi video hivi na post status.
Zamani.
Kuna mteja wangu mmoja Muhindi akawa ananiambia, Kawina, nafungua TikTok si nini? Sasa nilifungua lakini nikawa sielewi. Mbona hivi vitu gani, mbona sielewi kufuatisha fuatisha maneno. Kipindi kimoja zamani kupo TikTok sio nyimbo, zilikuwa challenge zile, watu mtu anaongea ujinga ujinga anafuatisha.
Ya kweli.
Kuna kipindi kile ndio ilikuwa kuna ile nini ndio inaingia ile ti ti lili ile kama majeneza ile. Yes, unaigiza mixer kama unachomeka waya umeme sehemu unapigwa shot, ndio zilikuwa challenge ni hizo. Kwa yule mteja wangu ndo alinishawishi mimi kuingia TikTok, na niliweza kuendelea baada ya kuanza kuona kupata matokeo, yes, followers au likes nini. Unajua numbers ndo zinaweza kufanya kitu akipenda. Kwa hivyo ukishaanza kupata hivyo vitu ndo yes, ndo mimi nika stick kwenye TikTok na ndo mpaka leo hivi.
Ya kweli. Unafanya poa. Ilikuwa ni video gani ya kwanza ambayo naikumbuka hii ilifanya wonder sana nikasema da, hichi ngoja nikomae nacho?
Mi video ya kwanza kabisa kwenye TikTok yangu nilifanya ile nyimbo baby girl give me something no, nafaka nafanya fanya hivi chaka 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 hivi, unajua ile? Yes, ile ndo nyimbo yangu ya kwanza nakumbuka nilifanyaga ile. Na ndo hizo challenge zingine nakwambia hizo, kama unapigwa shoti nini, ndo vitu ambavyo nilifanyaga zamani zamani.
Zinaenda sana.
Zikawa zinaendaenda kawaida. Kipindi ndo Baba Levo kuna zile nani zake sijui anaongea kipindi sijui nikamkamata sijui nikamzagamua sijui akataka nimkojolee nikamkojolea mkojo wa kawaida sijui, ndo zilikuwa zina trend. Zilikuwa zina trend maneno tu watu wanaongea. Hizo. Kwa hizo ndo nilifanya kipindi ndo unakuta unapata unajikuta zile views umefika 50,000, unasema 50,000, ukiangalia likes pale 4,000 5,000, unajua zile, yes. Hivyo.
Juzi bana, kuna hichi ambacho kimetokea nikasema ngoja nikutafute naye nizungumze. TikTok mwenzako Akram alifanya video ya Malhaba ya nani Kiss Daniel. Baadaye pia nikaona na wewe pia ulikuwa umepost. Sikujua nani alianza kuposti kati yenu wewe na yeye. Lakini baadaye mimi niliziona tu mtandaoni, lakini alivyopost yeye nikaona competition zikaanza mtandaoni, watu wanalinganisha nani bora, nani kafanya wonders na nini. Baadaye nikaona akazungumza kuhusu gharama na nini, akasema kwamba TikTokers bana, matengeza maudhui wengine hatuheshimiki kwa sababu tunatumia gharama ndogo sana, hatuinvest kwenye pesa, ndio maana tunazarurika na vitu vingine kaa hizo. Nikasema hebu ngoja nikutane na ndugu yangu nikuulize kwanza. Ili kuchukua muda gani kuitengeneza ile clip na ile ujumbe pia ulivyouona wewe kwamba inawezekana watu wakasema da, ujumbe mbona kama unamhusu Kawina kabisa kwamba yeye video zake hazina gharama kabisa.
Kuhusu kufanya video za gharama, naweza kufanya video ya gharama yoyote ile kwa sababu huo uwezo ninao. Yes, sina rate kwamba nina maisha kwamba siwezi kufanya, kwa sababu hizo bajeti za 200,000 300,000 haziwezi kunishinda za kufanya video. Lakini ni namna ambavyo aina ya maisha ambayo nipo au aina ya vitu ambavyo mimi kama mnavyojua na familia na nini na nini hivyo na ofisi na nini, kuna vitu vingi sana Ambavyo vinahitaji sana hiyo hela kuliko kuviweka kwenye vitu kama content na nini, ambavyo sometimes naweza nikafanya nikaweka, ila ili niweke basi kuna kilichonifanya niweke. Let's say nimelipwa, kwa naweza nikachukua kwenye ile budget nilolipwa nikafanya hiyo challenge. Alafu pia tukisema yeye kuongea sijui nini, ni yes, niliona nadhani hata nilicomment kwenye ile page, kuna page iliposti, nikaenda nikaandika dogo anachekesha.
Ah, yeah. Sure.
Sijui kama uliona, ehe.
Niliona.
Sasa ile kusema anachekesha kutokana na vitu ambavyo naviongea, kwa sababu watu ambao wasiojua nyuma ya hizi content wanaweza wakahisi maneno ni sahihi kwamba vinatumia hela nyingi, ila ni uongo.
Eh?
Ni uongo. Hivi vitu havitumii hela. Yaani kwa bongo bongo bado sijaona TikTok anaifanya kitu kinatumia hela.
Kwa Tanzania.
Bado. Yaani sisi bado ndo tunajitafuta tafuta hivyo.
Lakini Akram yeye anatumia pesa.
Labda yeye siwezi jua kwenye yeye maina ambayo anatengeneza, lakini mimi nikiangalia kwa sababu najua hivyo vitu, sioni hizo pesa ambazo labda useme kuna hela nyingi inatumika hiyo sehemu. No, ni kawaida. Na nadhani hii pia ku compare na video, yeye ni wa kwanza kupost video na amefanya video yake, na hii nyimbo iko trending TikTok, kwamba mtu yote yupo na uhuru wa kuitumia. Na mimi nikafanya, na kabla sijafanya mimi nilianza kufanya, wife alifanya, mimi nikaja nikafanya baadaye, na ile siku nilifanya video mbili, nadhani nyingine nimepost leo. Ila mimi nilihitaji kupata tofauti.
Sasa.
Nimeangalia video za watu wengi sana kwenye trending mule, ukiangalia kwenye TikTok watu wengi wamefanya hivi hivi hivi, yani nguo, yani trending TikTok wenyewe huko Nigeria wameamua kuifanya hii nyimbo kwa maudhui ya kufanya transition za nguo za kuchange, ila hawajasema nguo ziwe ngapi.
Oh. Yeah, sure.
Hata kama una jezi moja ya Manchester inafaa ile kuirudia rudia, umeona?
Yeah. Yeah.
Ila sasa kwenye hivyo kuchange, mimi nikatafuta tofauti, ndio maana nikaweka kijola, kavaa vijola mule madi kuweka tofauti, na uweze amini lengo langu lilifika kama nilivyotaka. Wanasemaga hadhira ifike kwa watu, mimi hadhira yangu ilifika. The time ambapo mnaizungumzia kijola si nini, naambia mwenzio atakuja kuangalia.
Yeah, sure. Kutagiana ili njoo hichi.
Yes, kwa kitu changu kitaenda, na hicho ni kweli kimeenda hadi ninavyoongea toka jana ndani ya masaa 7 tu niko trending mpaka leo hii. Kwa ni kwamba kitu changu nilichokifanya ni kizuri. Kwa sababu hii challenge ni kubwa bro, sikwambii hii challenge ni kubwa, na mwanangu pia amefanya kwa nafasi yake na amefanya nzuri na ni bora zaidi kafanya pia, na mimi nikafanya kwa nafasi yangu, nadhani hadi nikaja pia nimepost leo nyingine hivyo, japokuwa maneno sasa ndo akaanzia hapo, na nikafanya vizuri na nikafanya bora na nikafanya nini, lakini hichi kitu ni kizuri kwenye game kwa sababu tunafanya hizi content, lakini pia ni kibaya sana.
Nimeona pia umeandika pia mpaka kwenye Insta story yako umezungumza na nini. Ubaya uko wapi hasa? Hebu tueleweshe watu ambao wanakusema sasa hivi waelewe. Kwa nini unakazia hapo bwana? Kuna watu wanachukulia serious na nyuma carpet kuna mambo mengi mazito ambayo hatuyafahamu sisi.
Of course yes. Nachosema nadhani kuna hashtag nilikuwa naweka mwisho, msitushindanishe mtatugombanisha.
Kwa nini?
Na ipo hivi kwa sababu kwenye hizi battles ambazo zimewekwa, nani kafanya vizuri, nani kafanya bora, inaweza kuwa kwetu nzuri, pia inaweza kuwa kwetu mbaya. Uzuri upo wapi? Uzuri kama tunaweza tukaichukua hii kama challenge kutufanya tufanye vitu vilivyo bora zaidi, yani kwamba kufanya maudhui kwa ubora zaidi next time, ili watu waone. Mnaweza unajua kwenye game sometimes watu wanashindana, hata wasanii fana fana na beef sijui nini, ili mradi mtengeneze kitu kizuri au mtengeneze nyinyi kwenye platform zenu mambo yawe mazuri.
Kesho.
Kwa sisi kwetu pia inaweza kawa nzuri, lakini je, wote mmeruhusu kutumika hii kama challenge? Hakuna mmoja nyuma yenu ambaye hana mawazo tofauti? Maana mawazo tofauti hapo kwenye nini? Hana kitu chochote tofauti na ambavyo mwingine atawaza, au mmoja kati yenu hataki yeye hajatunisha mbawa. Kwa kama mmoja tu katunisha mbawa, hawezi kumuona mwenzake akataka wote mpite njia moja. Na ndio maana anasemaga hamwezi wote mkawa kwenye kitu kimoja alafu mkaenda sawa. Lazima tunaona hata wasanii ambao wanafanya kazi pamoja baadaye wanatengana na nini kutokana na nini hivi vitu waga, yani kitu chochote ambacho kinaweza kuingiza hela hakiwezi kuwaga na nani na fair hela au maarufu. Hivyo vitu viwili waga watu wengi vinawashinda.
Lazima watu washindane hapa katikati hapa.
Ye, yani lazima watashindwana kwenye pesa au maarufu. Na nazungumza hivyo kwa sababu mi BESTKING mwanangu sana, Na tumefanya vitu vingi, tunapiga story nyingi, lakini nyuma ya hivi vitu vyote mwanangu yuko fake sana kwangu.
Kwa nini?
Yuko fake kwenye vitu vingi. Na kuthibitisha hilo nadhani kwenye maongezi yangu pale nimeongea, nina vitu kama video vya video ambayo inaongea kabisa kunihusu mimi, ikiwa yeye mwenyewe binafsi anaongea.
Alikuwa anazungumza vitu gani yeye?
Nitakuja kupost hiyo video watu wataona, ili nisionekane mnafiki. Nitakuja kuipost. As kama tutaongea huko nyuma sawa, lakini nitakuja kuipost hiyo video waone. Na iko hivyo kutokana na nini? Mimi nimeanza kufanya TikTok muda mrefu, na ndo ninavyosema hata yeye amenikuta mimi kwenye TikTok. Nimeshafanya vitu vingi sana huko nyuma ambavyo kipindi hicho hata TikTok haija trending Bongo, ila nishafanya mimi. Hizi transactions za kuchange nguo nishafanya toka 2020.
Sasa.
Kwa hiyo ni vitu vingi nishafanya. Sasa ubaya unaposema, unapokuja ubaya, kwa sababu kwenye hivi vitu kwenye kulinganishwa kuna mwingine akasirika, hataki kufananishwa na mwingine, akawa na hasira zake binafsi, tukatengeneza chuki, ikaja kuwa na ugomvi.
Yeah, sure.
Na hata tunaona wasanii wengi wanagombana kwenye vitu kama hivyo, kushindanishwa. Tunaona kuna fulani na fulani waongei kwa sababu ya kushindanishwa.
Kwa sababu ya competition hizi.
Yes, na ndio maana nasema tusishindanishwe, mtatugombanisha.
Lakini hapo hapo ili kutoa haya maneno na nini, hebu kwa faida ya watu wanaotazama sasa hivi tuisikie hiyo voice note, kwa sababu itaenda tu mjini. Hebu tuisikie.
Of course nita nini, ila siwezi kui nini sasa hivi, nitakuonyesha na utaisikia. Sasa
Hatuwezi kuisikia.
no, kwa sasa hivi siwezi, ila nitaipost watu wasije wakaona mimi ni mnafiki. Na
Amezungumza vitu gani humo ndani?
vitu vingi kunihusu. Yani it's like kama vile namwangalia sana yeye au nafanya kitu mpaka afanye maybe, au ila nilichogundua ni kwamba ana hofu juu yangu. Yani ana hofu na ndio kinampigia kitu kama hicho, so lazima. So unaona alivyoona hii game kama hivyo watu wamepambanisha kafurahi. Na kwa nini nasema kafurahi? Mimi nilivyopost leo Insta story kuandika vile vitu kwamba watu wasitugomeshe, just ni fair ili kutafuta kwamba kusije kuwa na conflict kati yetu.
Yeah.
Ameangalia lakini hajasema chochote.
Ameview yani.
Yes.
Oh.
Afu hajasema chochote.
Kapita.
Yes. Na nimepost kama paragrafu 3 na zinaeleweka, ila amepita amezisoma afu kakausha.
Nimeziona. Yeah.
It means ni kwamba fresh, yani shega. Sababu ingekuwa yuko peace au yuko hana tatizo angeniambia mwanangu hivyo vitu ndo sababu tunaongea, hatuna ugomvi. Angesema mwanangu bwana hapo watu tu, ila ndo tuende nao hivyo hivyo, ndo tuende na upepo hivyo hivyo, unajua vile.
Yeah, sure.
Yes, na ndo waga tunaendaga hivyo tunasemaga.
Yeah.
Ila mtu hujaona hicho kitu. So it means ni kwamba ni kweli kwamba kuna kitu nyuma, na ninathibitisha hicho kwa sababu ndo kama hivyo ninavyosema nina video ambayo ina maongezi hayo.
Haswa.
Sasa sio kitu kizuri, ndio maana nasema nyuma ya nini haya mwanangu mnafiki. Yani bro wewe ni mnafiki.
Na kunafikia sana.
Yes, yani ni mnafiki. Sasa hicho kitu sio kizuri, afu sio washikaji.
Sasa hivi unaweza kukaa naye meza moja hivi.
Mimi mpaka kesho, hata jana kama ingewezekana kukaa naye ningekaa naye, kwa sababu mimi najua hivyo vitu muda afu mimi nimevikaushia. Yaani hadi leo nasema kwa sababu hivi nimeanza kuona hivi vitu vimekuwa vingi, na ndio maana hadi naongeongea hichi. Na hata hadi mmenibumia kweli, nimejua kuotea upepo.
Hivi kwa mfano sasa hivi nimeona watu wanashindanisha zile video kati ya video yake na yako wewe, kwa kuziangalia wewe unafahamu wewe ipi ni bora, ipi kali?
Video zote ni nzuri. Video zote ni nzuri, na kutokana na kila mtu kafanya maudhui yake. Japokuwa mi sababu vitu navijua, nisiongee unafiki, hata yeye mwenyewe anajua. Kwenye namna video yangu nimefanya na kwake kuna utofauti mwingi sana. Kuanzia kwenye transaction na beats, namna ya kuchange kuna tofauti sana. Yani kuna vitu kafanya vingi kakosea. Na kakosea, hajakosea kushoot, ila kakosea kuedit.
Oh.
Yes, kwenye kuedit kakosea vitu vingi sana.
Sasa vitu gani?
Yani kwenye namna ya kuchange, yani kuna vitu atakao uwe chapu, ila video iko kuna sehemu iko slow kutokana na yani vitu havichange on time, yani havichange na beat, vina change tu lakini havichange na beat.
Oh. CAWINA kwenye hilo namkaribisha aje kwako ajifunze.
Siwezi aje kwangu ajifunze kwa sababu ananipiga kwenye vitu vingi namuelekezaga. Nisiwe muongo, ananipigaga kama hivyo, labda let's say ana shoot. Let's say ana shoot kitu au ananiambiaga video yako una shoot si una shoot vipi? Mbona labda kuna mwanga sehemu fulani, mwanga uko vizuri na nini? Hivyo namfahamisha labda hivi set two lights vizuri na nini, au angalia Rangi za nyumba na nini mara nyingi ndo zita nini, kwa sababu video zake nyingi anafanya ndani.
Ah, yeah.
Video nyingi ndani, na hizo ndo ambazo aliniuliza. Kwa sababu mimi video zangu za ndani ukiangalia nyingi zina quality kubwa sana.
Tulia sana.
Yes, quality ipo vizuri.
Kwa anajifunza sana kwako.
Ajifunzi, siwezi kusema anajifunza, ila tuwaga tunaongea kwa sababu tunaulizana, kwa sababu tunafanya wote kitu kimoja. Hivi kwenye kushare kumwambia mtu labda fanya hivi fanya hivi, sio kwamba unamfundisha, ila tunarekebishana.
Lakini kwa namba moja sasa hivi katika kila unachokifanya wewe na wenzako ambao wamekukuta, namba moja ni nani sasa hivi kwa Tanzania ambao unasema huyu jamaa ana deserve kwa namba moja kwa sasa hivi? Tuzo hizi hapa zikija kama TMA ambao wasanii wamepewa.
Watu watapiga kula. Watu watapiga kula.
Wewe unajua pia, wewe unajua pia.
No, watu watapiga kula na yoyote anaweza kushinda, kwa sababu hata hizi mambo ya content tuliwahi kufanya na Akram alishinda.
No.
Nadhani ile siku nilienda, yeye hakuwepo, tulimpokelea tuzo yake.
No.
We are good, yani tulikuwa yani fresh tu, nilienda mimi tukapokea tuzo yake, tukampa na nini na fresh, yani hamna shida na nini hivyo.
Ah.
Kwa sababu hongera hata hivi katikati kapata matatizo, akaunti zake zimefungiwa fungiwa hapa, lakini mashallah yuko na nguvu kubwa sana, audience yake bado inampenda na inamhitaji.
Nipo naona vile.
Tunaona namba za kwake zinapanda haraka. Hata nikisema sasa hivi labda tunaweza tukafanya maudhui, nikafanya video kali kumzidi, lakini naweza akapita yeye akafanya kawaida ikapita kutokana na nini, audience.
Ah, okay.
Yes, account yake ya TikTok ya kwangu ni kubwa, lakini ya kwangu ina tatizo kidogo la kufreeze.
Ah, okay.
Naweza nikapost kitu kwenda kikawa delay. Yes, ila kwake naona account yake iko very sharp, iko very active. Na hata kwenye Instagram nadhani amenizidi numbers kwenye followers na nini hivyo. Kwa nadhani au pia inaweza ikawa inatokana tuna audience tofauti.
Okay.
Yes, hivyo. Kwa chochote kinaweza kutokea kwenye mambo yao ya tuzo, sijui nani bora, sijui nini, kula zitapigwa, sababu kama zinapotangazwa tuzo wataweka vitu vya kupambanishia. Kwa hiyo vitaonekana, atakayeshinda atashinda.
Niffer outfit ni mshikaji wako?
Na sijawahi kuwa mshikaji wake.
Ah.
Sijawahi.
Jana nimeona player kajichukulia upande wake, sema bana Akram Nonoma. Uliona ile comment yake?
Ya, niliona. Na kuna mtu nadhani alimkomentia, alienda alimjibu, na alimjibu kitu kizuri sana.
Ah. Alimwambiaje?
Alimuelekeza tu namna ambavyo, kwa sababu yeye pia ni mtu maarufu ambaye anaweza kufanya kazi na mtu yoyote, na vitu kama hivi mara nyingi sana watu hawakuagi na upande, hawakuagi na upande kwa sababu ya vitu tofauti tofauti ambavyo vinaweza vikatokea.
Aha. Sasa.
Yeye kachagua upande wake. Ni kitu kizuri. Yaani ni kitu kizuri sana kwamba mimi namshabikia fulani.
Okay.
Yaani mtu ana uhuru wa kupenda anachokihitaji.
Watu wanahisi kuna tatizo bana kati yenu. Wewe na Niffer.
Mimi ni fasina tatizo naye. Kwanza sijawahi kumuona.
Oh.
Sijawahi kumuona.
Hujui kabisa msema.
Simjui. Mimi naona tu mtandaoni basi, sijawahi kukutana naye.
Unapenda anachokifanya?
Of course anapambana, anafanya biashara, namuona na anafanya kitu kizuri.
Kukutana naye utamwambia nini?
Sina cha kumwambia.
Unaweza kumwambia.
Sina ushikaji naye, namwambia nini?
Ah.
Kwa hiyo sina cha kumwambia.
Hutaki mazoea naye.
Hatuwezi kuwa na mazoea kwa sababu hatuna kitu ambacho tufanya tuwe na mazoea. Kwa sababu anachofanya yeye na mimi tofauti. Yeye mfanya biashara anauza nguo, anafanya mimi na saluni na nini kwa viunzi, yani hatupo kwenye nini. Kwa hiyo ndio maana nasema kwamba kuchagua mtu upande wake chagua, ila usiongee kwenye ubaya.
Ni ubaya.
Yaani usiweke ubaya kwa sababu si binadamu.
Sasa tunategemeana.
Yes, tunategemeana. Inaweza kawa inaweza ikawa leo umeona hivi, inaweza kesho nikakutana naye.
Kesho anaweza kawa msanii kesho.
Sasa na nikumbushe tu katika kitu ambacho hakijui.
Eh.
Kuna siku aliwahi kunasa Mbezi kwenye ufunguzi wa nyimbo ya Alikiba na nani na Mario.
Eh.
Tulimsaidia kutoa mchanga kwenye gari lake chini lilinasa.
Na ulikuwepo.
Na mimi nilikuwepo.
Eh.
Kwa sisi binadamu.
Akumbuke wema.
Hawezi kukumbuka sababu labda alikuwa hajaniona, sababu ni usiku kiza au kwa ndio hivyo hatujuani.
Na
Ushaona hivyo. Kwa hiyo mimi sina tatizo naye na wala sijaona tatizo kwa sababu mtu ana uhuru wa kuchagua anapotapataka.
kumbe.
Kwa hiyo mimi kwangu mnyama tu fresh.
Okay, sawa.